Naam, kwenye sehemu ya Vijimambo asubuhi ya leo, niruhusu tu tuangazie tabia moja ambayo ni chwara sana, na haswa kwa wale ambao ni wanandoa na hata pia wachumba. Kuna hii tabia ambapo basi ukifika mahali ukosewe na mwenzako, labda ni mke wako ama mme wako, lakini amekukosea, umekasirika, unakuwa wa haraka sana kwenda complain na kuongea kuhusu ubaya wa mwenzako, vile ambavyo hafai, vile ambavyo ulifanya mistake kuolewa na yeye ama kumuoa, vile ambavyo uchumba wenu ni bure tu, hata Mungu hayuko hapo, vile yule mwingine ni mbaya, hajui hata akupendi ama umpendi. Unaelezea mabaya yote ya mwenzako, unamwanika kweli kweli. Alafu baada ya kumwanika, siku kadhaa baadaye mnapata mmerudiana. So mkisharudiana, unataka kutuonyesha yale mabaya yote hata wewe uko nayo. Maana like Paul's repel, okay, repel. Sawa, acha niache pale. Lakini basi napotafakari pale, mpendwa msikilizaji, naanza kufikiria mbona yaseme hayo yote na wakati alikutendea mazuri yote hukuwahi tuambia. Hasa wakati amekutendea mabaya unakuja unasema yote, unaanika kila kitu. Then baada ya kuanika kila kitu unagundua si mbaya vile nimesema. Alafu mnarudiana. Unataka si tufikirie? Juu ulisema ni mtu mbaya, huyu ni shetani, unamuita saitani. Kwa Greek unasema goma. Unasema shetani, unaita goma huyu. Li demon. Kwa hivyo unamuita shetani. Alafu baada ya kumuita shetani, mnarudi mnakaa pamoja, mnaishi pamoja, mnakula chakula pamoja. Haya. Unataka tufikirie? So please jiokoe na maneno kama hayo. Wakati mmetofautiana na mtu, usiende ukiropokwa kila kitu kule nje, maana ni tabia mbaya. Unaropokwa na watu ambao hawatakusaidia. Unaambia watu ambao wengi wao huenda watakucheka tu, wengi wao watashangaa. Lakini basi ndio umeropokwa kwao. Alafu wakati mmetengeneza maneno, huendi kutengeneza kwao. Na ndio wengi waharibu ndoa zao kwa kwenda kushare na wazazi wao. Unamwambia mama yako, baba yako, hey, mume wangu, oh, mke wangu. Unatoa maneno yote. Alafu wakati ambapo mmetulia, mmesolve, huendi kuambia wazazi. Ni tabia mbaya. Kama una tabia ya kutoa masiri zenu, wengine hata si wachumba na nini, wengine marafiki tu, mnakaa marafiki, wachanda na peto. Ushaiona wale marafiki ambao hawachani. Alafu kikosana kidogo unaanza kusema unajua hata nilikuwa navumilia tu kana so and so. Huyo mtu ni bure, ni ovyo. Ako hivi. Sasa unatuambia ndio tufanye? Hiyo ni tabia chwara. Kama ni mmoja wao ambao basi una hiyo tabia, huwezi kalisha maneno ya watu, kazi yako ni kuyalipua tu na kuyasema tu ovyo ovyo kule nje. Alafu ni tabia mbaya. Hiyo tunasema ni tabia mbaya. Kwa hivyo hakikisha kwamba kama una hiyo tabia, hai, achana nayo. La sivyo haitakusaidia. Haitakusaidia nakwambia. Hai. Useme si kwambia. Tabia chwara tuachane nayo. Ni VMM katika sehemu ya Vijimambo asubuhi ya leo, na tabia chwara achana nayo. God bless you. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.